Upinzani huwa uridhiki na wale ambao wanaochaguliwa kufikia sasa na wale ambao wameteuliwa ndani ya IEBC, umeridhika nao na uko na imani ya kwamba this time around 2027 kutakuwa kuna malalamishi kama hayo na mwisho wa siku we'll have fair elections?
Mimi niseme ya kwamba La kwanza ni kwamba waliochaguliwa ni Wakenya.
Ndio. Ndio.
Wanaishi Kenya hii.
Ndio.
Wanaona ile shida iko, wanaona Wakenya. Wanaona yale maandamano Wakenya wanaweza fanya bila kiongozi kuitana.
Ndio. Ndio.
Pale beleni ilikuwa Raila ndio anaitana.
Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ukichukua Raila uko sawa. Wanaona sasa si mambo ya Raila kuitana, sio mambo ya nani mwingine kuitana. Wakenya wenyewe wana kwa kauli moja wanasema hizi barabara tunafunga, tunafunga maduka, tunatoka. Wakisema kupora, watu ya kupora si Wakenya, ni wale ambao wamepangwa na serikali. Hiyo ninaweza nikakwambia, na hata juzi najua, na hiyo ni rangu mi nasema, kwa sisemi ati station, mi najua na nimeambiwa na watu.
Ndio.
Ni vizuri serikali ihakikisha kwamba ama iwajulishe kwamba ni kweli inawezekana kuwa mafungwa walitumika kwa ile demonstrations ilikuwa kwa mwezi wa nane, mwezi nane, ya tarehe 8, tarehe 7, tarehe 8 na mwezi wa sita tarehe 25. Ni kweli inawezekana kuwa wale walikuwa wanapora ni mafungwa, watu walikuwa wameachiliwa waende wafanye maovu, waripoti baki na ama
Wafungwa. Ngoja, wafungwa waliachiliwa wakuje wafanye balaa alafu warudi tena seli.
Hayo masugumu, hayo usemi iko. Ilikuwa utoke uende ufanye, ukifanya
SG, uko na uhakika haya ambao unayosema ya kwamba
urudi uachiliwe kwa sababu sasa uko sawa,
ya kwamba kuna wale mahabusu ambao waliachiliwa wakaja kufanya maandamano waje alafu baadaye waachiliwe?
Wewe usike- Hayo ni mambo yanazungumziwa na mimi na sababu ya kuanza kuyaamini kwa sababu kila pahali ukienda, uende Ruiru, uende Kiambu, uende wapi, watu wanasema jana nimekuwa Kiambu na one caregiver mwenye alikuwa anashughulikia wale wame faint. Sema alifanya hiyo kazi na yeye ni mtu ya Kiambu, mtu ya Ndumberi, na wale wote aliwashughulikia hakuna kijana hata mmoja alimjua. Sema hawa watu wote ni akina nani? Uliza kila uendako, hata uende ile kazi ilifanyika kule Ol Kalou ya kuchoma vitu ya kaunti, mwenye alikuwa anapiga picha mwenye alikuwa anasema na ni vipi sijui hata kijana mmoja wa hawa wote, kwa sababu hawakuwa wametoka hiyo eneo. Na ile tuna sasa yale tunayapata saa hii ni kwamba inawezekana kuna uwezekano mkubwa ya kwamba wengine walikuwa wameachiliwa kutoka wafungwa. Nimeambiwa vingine tena na vijana Gen Z kutoka pande ya wacha nisiseme tauni gani. Walisema wakati walikuwa wanafanya maandamano yao, wanakaa na kijana wanashindwa na huyu naye nani?
Ametoka wapi?
Ukimkaribia unaelewa hajaoga, unaona vile amekaa nywele hachani, na wanaanza kuuliza huyu anakuwa tauni ipi? Sababu huyu si wetu katika tauni hii. Kwa hivyo hilo ni jambo serikali ichunguze, na huyu akina huyu Rang'ati wanaingia wachunguze, tupatiwe orodha, an account of how the prisons were. Hii si jambo la mchezo, ni jambo lazima lishughulikiwe na tutalizungumzia zaidi kama watu wa opposition.
Hivi labda tukiendelea katika maongeo, tukirudi pale katika maandamano, serikali ilikuja wazi na kusema kwamba maandamano sio njia sahihi ya kufanya mambo yaeleweke ama serikali kusikiza maoni ya Wakenya. Wakasema kwamba maandamano yao yanaleta uharibu wa biashara hapa na pale, na vile vile wakakuwa wanasema kwamba wata propose bill maalum ambayo baadaye ikafutiliwa mbali. Mwisho wa siku wakasema ya kwamba the only way ama njia mwafaka ni maongeo. Lakini bwana Jeremiah, SG Jeremiah, asubuhi ya leo natuambia kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba wao walihusika kwa uchafuzi wa yale maandamano, ilhali wao Walitumia wafungwa.
Wafungwa, prisoners. Yes.
Na ilhali asubuhi ya leo pia, siku tatu zilizopita ulikuwa unapinga yale ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa anasema kama conclave, tukaje chini tuongee.
Hata hayo Mpaka hata wa leo naipinga.
Sasa jibu liko wapi sahihi?
Nikwambie sahihi.
Ndio.
Wakati tuliandika katiba na tukasema picketing is your right, na picketing ni protest is your right.
Ndio.
Hatukusema ya kwamba kila kukiwa na picketing tunafanya kikao tunabadilisha sheria. Lazima kuna petition ambazo zimeletwa na wale vijana.
Ndio.
Kila wakati wanafanya hawa the Gen Z ya tangu tuanze maandamano ya 25th last year na this year, kila wakati kumekuwa na petition.
Yale wanataka yafanyiwe wamepatiwa. Usije ukaanza kutumia hela zingine za Wakenya kufanya mambo ya vikao. La pili, wale hata wanakaa kwa vikao sio wale ambao walikuwa kwa maandamano. La tatu, tumeona hizi vikao kama zile na NADCO ilizaa viti kwa Raila. Alipopata viti mambo hatukusuluhisha mambo ya Wakenya. Jambo moja tulikuwa tunasema ni gharama ya maisha, na tulikuwa tunasema gharama ya maisha, gharama ya petroli kila wakati ule. Sasa wakati maandamano yamezimwa na tumeanza kusema mambo ya conclave, petroli 7 shillings up.
Hii ni unasema ni kama script hivi.
It is actually a con game. 7 shillings up. Na utaona tena watu watakaa pale, waambiwe wewe utakuwa head of nini, wewe utakuwa nini, tutatengeneza viti aina hii. Kwa hivyo hamna mambo ya mazungumzo haina maana. Kama wanataka kujua yale Wakenya walikuwa wanataka walikuwa wakisema, waangalie zile petition ama wasikize Wakenya wenyewe. La pili, tunasema accountability. Sema Langat, Wakenya wanasema arudi kwa ofisi kwa nini na hatujui vile Ojwang alikufa. Hilo ni jambo la kupeleka conclave. Tunasema askari wasipige mtu risasi ovyo ovyo kwa mguu. No brutality. Kama ni protest, ukienda kule Brazil, na nilienda wakati ya kuandika katiba, kuna askari ambao kazi yao ni guide protesters. Wanapitia barabara fulani, wanaenda wanapeleka petition yao, kama ni bunge, kama ni kwa waziri, kama ni wapi, offices ya kureceive petition ziko. Kwa hivyo hii si jambo ati useme tu tukae kikao ati ndio protest
Tuongelee.
Kusukuma serikali lazima isukume. Wewe ngoja uone yale mambo utaona.
Hivi labda kwa Wakenya wengi ambao wanauliza, kufikia sasa tumeona kwamba kumekuwa na mirengo tofauti tofauti. Tumeona kwamba there is the new opposition pale ambao wanasema kwamba wanapinga serikali pamoja na chama chako cha Jubilee. Mwisho wa siku rais anasema ya kwamba nyinyi ni watu ambao hamna agenda kando na kusema tu one term, one term, one term. Kwa maoni yake anaona ni kwamba that is not agenda enough. Is that an agenda to you?
Sisi ambao tuko kwa opposition, we must remain focused and really focused. Lazima tuhakikishe ya kwamba hatujaenda kwa mambo ya sloganeering tu. Kuna zile issues ambazo tuna deal nazo. Unakumbuka tofauti na pengine yale tunasema wakati tulikuwa na Raila, Raila hata angawa alituruka, alikuwa tunasema mambo tunataka ni manne. Ukienda kwa maandamano, mambo tunataka ni manne: moja, mbili, tatu, nne, tano, yale. Sisi kwa muda tumepoteza mambo ya kusema ni nini tunataka Wakenya wafanyiwe. Na ni kusema ukweli, tumekuwa tukisema tu sloganeering. Unasema one term ni kweli, unasema pande ingine cousins ni kweli, ukienda pande ingine na watu wanafurahia. Lakini usipochunga, sloganeering inawasaidia walioko serikalini, kwa sababu umekosa kitu ya kuwaweka pamoja kama Wakenya ama wale ambao wafuasi wenyu. Na ndio nafurahia yale nilimwona Mheshimiwa Matiang'i akifanya jana. Alisema issues ambazo anafikiria zinatakikana kutatuliwa. La pili pia akasema ako na mambo sita yale ambaye atazindua wakati wake ikifika. Kwa hivyo tunataka mtu ambaye ako focused on issues, sababu William Ruto unaenda ground yake ya sloganeering. Na hiyo ni mambo yake. Kuongea tu, nitatenga, nitafanya sloganeering, hiyo ni area yake. Usiingie katika area yake ya uwanja, atakupiga mieleka na atakuangusha. Lazima uwe ukae kwa lane yako Na lane yako na ukae na agenda.
na agenda.
Kwa hivyo wanaposema wapi agenda yetu, hilo ni that's a real challenge. Sisi wenyewe lazima tuwe na agenda, sio tu kumtoa. Tunataka kumtoa kwa sababu tukitaka kutatua shida za Wakenya na njia ya kuitatua ni 1 2 3 4 5. Na sisi kama wanajubilee ndio nasema kwamba hata ukiona tukiita presser, lazima tu deal na issues. A specific issue as what do you think about it? A specific issue and what do you think about
Hivi vile